Ukivunjika mkono, kuna upande huu wa chini kuna mifupa miwili, upande huu wa juu kuna mfupa mmoja. Sasa ukivunjika mkono kama ni huku chini, ukivunjika mfupa mmoja, mfupa mwingine unakuwa unaendelea kusupport. Kwa hiyo unakuta mkono unakuwa haujapinda na hauja, yani deformity tunasema, unakuta deformity haipo, na ule mfupa mwingine unakuwa kama supporter kwa mwenzie. Ukivunjika mkono kwa huku juu, mfupa mmoja, kwa hiyo kwa vyovyote mkono unakuwa hauko stable. Sasa mkono ambao hauko stable unacheza, mfupa umeachia ndani, ni hatari kwa sababu movement zile zinapokwenda mifupa inakuwa inasuguana na nerves, inaweza ikabana nerves, inaweza ikabana mishipa ya damu ambayo ikaleta matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo principle ni ile ile. Cha kwanza utaunyosha ule mkono, utauvuta kidogo kushuka chini kusudi ule mfupa kama ilikuwa imepishana hivi iweze kurudi sehemu yake inayokaa. Then utatafuta kitu cha kufunga kama ni kijiti fulani au mti au hata box kama tulivyosema, unafunga una support kusudi mkono uwe stable, usicheze. Baada ya hapo, principle ya pili ni maumivu. Maumivu na yatibu aidha kwa sindano. Kama hamna sindano, hata dawa ya kumeza, baada ya nusu saa itafanya kazi, itamsaidia. Then unampeleka hospitalini, anaenda kupata huduma ambayo inastahili.
Mtazamaji wa AFYAKONA, tupo katika hospitali ya Aga Khan. Tumekuja kuonana na mtaalamu wa magonjwa ya kina mama Dr. Jeni Muzo ambaye atatupitisha moja kwa moja katika ugonjwa wa fibroids. Daktari bingwa huyu wa magonjwa ya wanawake, yeye ataelezea kuhusiana na fibroids ni nini, au kwa Kiswahili wanaita mayoma, ambayo sasa hivi imekuwa ikitokea kwa wanawake wengi sana. Daktari yeye atatupitisha moja kwa moja kujua dalili zake, sababu ni nini, na tatizo hili hasa linawakumba watu gani, na namna ya kupata matibabu ya ugonjwa huu. Daktari, tunaposema fibroids au mayoma, maana yake ni nini? Fibroids ni nini?
Fibroids ni neno ambalo la Kiingereza ambao kwa Kiswahili ni kwamba ni uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Wengine wanaita kama tezi, uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Na huu uvimbe sababu maalum unatokea kwa nini haijajulikana mpaka sasa hivi, ila kuna tathmini mbalimbali ambao watu wamefanya utafiti, wameonekana wanahisi inawezekana inahusika na vichocheo ambao ni progesterone na estrogen mwilini. Lakini uvimbe kwenye mfuko wa uzazi unakuwa unaota sehemu tofauti, kwa sababu ukiangalia mfuko wa uzazi na sehemu ile ya juu pamoja na shingo la kizazi, inaweza ikaota ndani ambao mtoto inabidi atunge pale, au kwenye misuli ya uzazi, mfuko wa uzazi, au nje ya mfuko wa uzazi, au kwenye shingo la kizazi. Na kutokana na hivyo, ile ambayo inakuwa imetunga nje inaitwa subserosa, kwenye misuli inaitwa intramural, ndani kabisa pale ambapo tunga mzuri inaitwa submucous, na kama ikitokea kwenye shingo la kizazi inaitwa cervical fibroid. Sasa ukiangalia katika jamii hamna ile tafiti iliyofanyika kuangalia wanawake kwenye jamii wangapi wanapata hiyo uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Na hii ni kwa sababu ni mapungufu, hata nchini mwetu hamna hiyo utafiti uliofanyika. Wengi wanaofanya utafiti kwa mama ambao wanakuta wanalalamika, wanapata dalili fulani au wanapata dalili ambazo zimepelekea yeye kuja kuona daktari, ndio wamekuta wana hiyo uvimbe, au walienda kufanyia operation wanakuta na huo uvimbe, kwa sababu asilimia kubwa inakuwa haileti dalili yoyote kwa mwanamke. Ikianza kuleta dalili ndio pale mwanamke anaanza kwenda kutafuta kupata huduma ya afya kutoka kwa daktari, ndio ataamua kumuona gynecologist au daktari bingwa wa kina mama, ataamua kumuona au daktari yote wa kawaida mradi apate tiba. Na sababu kuna tathmini zingine wanasema inawezekana ikawa ni vyakula, kwa sababu mabadiliko ya mfumo wa maisha sasa hivi, vyakula tunavyokula. Kwa hiyo kuna watu wametathmini wakasema inawezekana wale wanawake wanakula nyama sana nyekundu, sawa, au wanaotumia pombe, sawa, Unene kama unene wenyewe hauleti sababu yoyote, labda kama kuna kitu kingine kichangia na unene wake.
Sawa.
Alafu vile vile kuna hizi wanaita vyakula, kwa mfano kama ukila, kaona mtu anaokula mboga za majani na matunda ni faida kwake, wanasema anapunguza kupata hizo uvimbe. Au hata pia imeonekana kabisa kwenye utafiti wale wanaovuta sasa sigara kama inapunguza, umeelewa? Na kitu kingine ni kwamba sababu nyingine sasa inatokana labda na hiyo, kuna vitu vingine wamesema kama hizo kuna madawa yamejaribu kufanya utafiti kuangalia, lakini imeonekana bado hajafika mwafaka kusema kwamba inasababisha. Lakini vile vile mwanamke akivunja ungo mapema, kwa mfano akiwavunja chini ya miaka 10 akipata hedhi, kwa sababu ile kuwa ametoa ile estrogen kwa wingi, anaweza kuwa akapata nini bila safari, akapata nini uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, hizo fibroids. Na pia imeonekana mama ambaye amekaa muda mrefu katika umri wa kuweza kutarajia kupata mtoto, amekaa miaka mingi hajapata mtoto, pia anaweza akapata nini uvimbe kwa mfuko wa uzazi.
Pata mtoto. Sawa.
Lakini vile vile mama anaweza akawa amepata mtoto wa kwanza, lakini akakaa zaidi ya miaka mingi kama 5 au 10, 5 mpaka 10, pia anakuwa kwenye hatari ya kupata hizo fibroids.
Hivi.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu za kuchangia mama kwa nini kupata hizo fibroids.
Kabisa. Lakini daktari, kwenye hizi vimbe hizi kuna nani moja, homoni moja umeitaja, nafikiri ni insulin hiyo.
Estrogen.
Estrogen. Kwenye hii homoni tunaona inawekwa sana kwenye vipodozi. Kuna baadhi ya vipodozi vinaongezwa hiyo nani. Sasa sijui wao wanaweka ni kama nini, lakini unaona kuna hilo neno kwamba wameadd hiyo. Sasa hivi kuna wimbi pia la wasichana wadogo kuanzia miaka 25, ni chini ya miaka 30, kwa sababu tunatarajia zaidi ya miaka 30 ndio wapate hizo vimbe, lakini wengi wanapata katika umri mdogo. Je, hiki kichocheo ambacho kinawekwa sasa kwenye hizi lotion nini nini, kuna maji mengine ya kuchanganya na lotion, haiwezi pia ikaleta athari?
Haziwezi kuleta athari kwa sababu inakuwa ile estrogen ni ndogo sana inawekwa mle ndani. Ila pia kitu kingine ni kwamba inaonekana ambao wanapata zaidi fibroids ni Waafrika kuliko wazungu.
Wazungu.
Na asilimia nyingi kwa Waafrika kuanzia miaka 20 mpaka 30 wanaonekana wanapata hizo fibroids. Lakini vile vile hata wale adolescent kati ya miaka 10 na 19 kuna ambao wanagundulika wanapata nini? Fibroids. Wale ambao wameshapata tayari hedhi yao wako kwenye miaka kati ya 10 na 19, kuna ambao wanagundulika sasa hivi wanapata nini hizo?
Yeah.
Fibroids. Ile estrogen inayowekwa inakuwa ni ndogo sana. Sana sana kwenye hizi family planning pills, hizi uzazi wa mpango, majira, vidonge vya majira. Nazo pia inakuwepo kidogo kama asilimia 0.35 ambayo ni ndogo sana. Yaani haiwezi kudhuru mtu kupata nini hizo fibroids. Na tafiti imeonyesha kwamba wanaotumia vidonge vya majira hawapati hizo fibroids. Na ambao wanatumia hizo progesterone kama hizo za kuchoma hizo za miezi mitatu, pia ni faida kwake, unakuta zinasaidia kuzuia mtu asipate nini hizo fibroid.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Umri haswa ambao umejulikana kwamba wakina mama wanapata fibroid ni kati ya miaka 30 na 40. Lakini sasa hivi trend inavyoenda hata miaka 20 kama ulivyosema wanapata. Na hasa kwa Waafrika inakuwa miaka 4 au 6 less ile age ya 30 40, kwa miaka 27 anakuja na hiyo fibroids. Wakishaanza wakifunga kupata hedhi kuanzia miaka 45, 55 na kuendelea, mara nyingi zina tabia ya kusinyaa, kwa sababu vile vichocheo vilivyokuwa nimesema estrogen na progesterone zinakuwa zinapungua, zio kwenye kiwango kama mwanamke ambao wako kwenye umri wa kutarajia kupata mtoto. Lakini sio kila mama wote ambao zinasinyaa. Kuna ambazo zitasinyaa na wengine ambao zitaendelea kuwepo kwa kiasi fulani. Kwa hata mama kama igundulika na hiyo tatizo, ni muhimu kufuatilia ajue kwamba kama zinapotea, zimepotea au bado zipo na zinakuwa.
Okay, sawa sawa. Na labda hizi mayoma labda zikishatolewa, je, zina tabia ya kurudi tena?
Tuna tabia ya kurudi tena.
Kwa nini zinarudi?
Kwa sababu nakuta kama nilivyosema awali, yani sababu haijulikani, ila tunahisi ni vichocheo vya mama. Kwa kama mama kwa mfano alikuwa anatarajia kupata mtoto na akitolewa vile uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, kama atajaribu kupata mtoto tena, kuna uwezekano mkubwa zikarudi tena. Na kwa experience nimeona kina mama wengi unakuta wametolewa imerudi, lakini vile vile tunajitahidi kuwafanyia counseling, kuwaeleza kama tunatoa sawa, lakini inaweza kafanya nini ikarudi. Kwa jitahidi kupata mtoto ili kuzuia, kwa sababu akipata ujauzito ile inapunguza nafasi ya zile vingine kufanya nini, kukua.
Sawa. Mnafanya upasuaji kila siku akina mama ambao wanajifungua. Je, hili tatizo mnaliona kwa kiasi gani? Kwa sababu inasemekana kwamba wakati mwingine mnaweza mkafanya, madaktari mkafanya upasuaji mkakutana na uvimbe mkubwa kama kichwa cha mtoto ndani. Labda hapo huwa mnafanya maamuzi gani?
Sasa kwa sababu mama kama amesha kawaida, mama akishakuwa mjamzito, ule uvimbe unaweza ukamletea tatizo au usimletee tatizo. Kwa maana yake nini? Kwamba anaweza akapata dalili ya maumivu, asipate dalili ya maumivu. Kinachowasumbua hasa kina mama wakiwa wajawazito na hizo fibroids ni maumivu. Tukutana nao kwenye operesheni wa uvimbe, kwa kweli hatushauri mtu yote kutoa, kwa sababu mama akiwa mjamzito mishipa ya damu inakuwa kama vile pressure imeongezeka zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kutoa ule uvimbe baada ya kutoa mtoto, mama akatoka damu nyingi sana, ukashindwa kuokoa kile kizazi, matokeo ukatoa nini? Kizazi. Kwa mara nyingi kama ni uvimbe ambao upo, tutaukuta, tutauona, tutamtoa mtoto. Baada hapo tutampa appointment, akishapona aje kwa ajili ya upasuaji wa kutoa nini? Huo uvimbe. Huwa ni hatari sana kutoa uvimbe kwenye mfuko wa uzazi mama mjamzito. Mara nyingi zinasababisha mama akatoka damu nyingi sana akapoteza mpaka na maisha yake, au kafika wakati sasa uondoe kizazi kwa sababu ya kutoa nini? Huo uvimbe. Kwa hiyo hatutoi. Tunamwambia mama tumeona kuna uvimbe ndio upo, lakini inabidi baada ya kumnyonyesha mtoto kwa miezi kadhaa, hata mwaka akiwa tayari anakuja na tunafanya upasuaji wa kutoa.
Okay, sasa.
Lakini vile vile uvimbe unatofautiana. Kama ni mkubwa sana tunawacha, tutoi. Hata kama mdogo sana hatutoi. Sawa? Tutamwambia mama hata kama alikuwa hiyo, tutamweleza tu kwa kumfanyia counseling. Lakini kuna wengine wanakuwa wanajua ameshafanya ultrasound miezi mitatu ya kwanza, nyingi inaonyesha vizuri tu kama ana uvimbe fulani. Kwa hiyo mama anakuwa anajua. Na hatuna wasiwasi nao kama uko nje, sawa, kwenye kidogo kwenye misuli haina wasiwasi. Ikiwa ndani ndio tunakuwa na wasiwasi, lakini kama akiweza kufika mpaka mtoto amekomaa wiki ya 37 na kuendelea akajifungua, hiyo maana yake ya kumletea shida yoyote mama.
Okay, sawa. Na labda katika hilo kuna fibroids za aina ngapi na zinazotokea maeneo yapi katika mwili wa mwanamke?
Sasa kama nilivyosema awali kuna fibroids aina tatu, lakini pia kuna zile zinaitwa pedunculated na cervical fibroid. Ya kwanza kabisa ile ambayo inakuwa ndani ya mfuko wa uzazi ambayo inaitwa submucous fibroid. Sawa? Nyingine inakuwa kwenye misuli ya uzazi ambayo inaitwa intramural fibroid. Nyingine inakuwa kwenye nje ya mfuko wa uzazi ambayo inaitwa subserosa. Na kuna zingine zinakuwa nje lakini zimeshikiliza hivi kama zimening'inia, zinaitwa pedunculated fibroids, lakini bado zinakuwa zile ambazo ziko kwenye nje ya mfuko wa uzazi. Vile vile kuna zile zinakuwa kwenye shingo la kizazi zinaitwa cervical fibroid. Kwa hiyo hizo ndo aina za fibroid ambazo zinapatikana, lakini zote zinahusika na mfuko wa uzazi.
Daktari, kama ulivyosema kwamba zilizokuwa nyingi watu wanafika wakiwa tayari wameshaona zile nani, lakini katika labda mwanamke wa kawaida ambaye ana hili tatizo, labda atagundua vipi kama ana tatizo? Kuna dalili zipi ambazo zinajitokeza?
Ya kwanza kabisa mama atasikia akipata hedhi yake analalamika kwamba damu inatoka nyingi sana, au inaweza ikawa inatoka lakini anavusha zile siku ambazo ni za kawaida kupata period yake au hedhi yake. Kawaida mwanamke inabidi apate kati ya siku 2 mpaka siku 8. Akivuka hizo siku, maanake hiyo hedhi yake imezidi Ile siku natarajia uwezekano mkubwa akawa na hizo fibroids. Lakini vile vile mama anaweza akalalamika anasikia kitu kizito huku chini, yaani sio cha kawaida, yani anaweza hata kuinama hivi anapata sasa kama kuna kitu hapa chini ya kitovu kipo chini au sehemu ya huku chini. Na vile vile wengine unakuta wanapata hizo dalili za maumivu. Unaweza ukawa amekaa ghafla na wewe hivi, ghafla maumivu anayasikia, yanakuja, yanapotea.
Potea.
Na mwingine sasa kama historia anakuambia mimi nijaribu kupata watoto ujauzito lakini mimba zinatoka au sifanikishi. Kwa hiyo mtu mwenye historia kama hiyo inabidi sasa tufanye, tunaweza kuhisi kama hizo fibroids zinamsumbua, ili tufanye nini? Uchunguzi. Tuangalie kama je ni hizo fibroids zinamsumbua mama. Lakini dalili hasa ya kwanza utalalamika maumivu huku chini, inaitwa pelvic pressure symptoms, au anasikia mzito huku chini, bulky abdomen, au anapata hizo damu kutoka nyingi au kutoka zile siku za kawaida za kutopata hedhi zake.
Sawa. Na labda daktari, katika tiba sasa kwa mwanamke ambaye mmemtambua kwamba ana hizi fibroids, tiba yake ni nini?
Sasa tiba zinatofautiana kutegemea na malengo na madhumuni ya huyo mama mwanamke. Kwa sababu mwingine unakuta tayari ana watoto wake wanne, lakini amegundulika na huo uvimbe ambao unamletea dalili za maumivu au kujisikia vibaya. Na damu wengine mpaka inashuka, mpaka inakuwa ni hatari kwa maisha ya mama, mpaka anaongezewa damu. Sasa yule ambaye damu imeshuka na apata hizo dalili zote na inaonekana kabisa maisha yake, yani inaita shida katika afya yake, anashindwa kuendelea na maisha kama kawaida. Kawaida watu tunawafanyia counseling kwa ajili ya kuondoa ule uvimbe. Lakini kama hahitaji watoto kabisa, huwa tunafanya counseling ya kuondoa kabisa na mfuko wa uzazi ili kuepukana na hivyo fibroid, kwa sababu kama tulivyosema inaweza ikaota tena na tena, utaweza ukatoa ikaota tena. Lakini lazima mama mwenyewe aridhie kwamba mimi niko tayari kutoa nini mfuko wa uzazi. Sio kila mwanamke yuko tayari, kwa sababu kweli kutoa mfuko wa uzazi lazima uwe kuna sababu maalum.
Maalum, okay.
Kwa hiyo kwa wale ambao bado wako kwenye umri wa uzazi wa kupata mtoto, mara nyingi tunaondoa tu ule uvimbe, tunaacha kizazi kama kilivyo. Lakini kwa yule ambaye unakuta kwamba umri umeshaenda, hahitaji watoto, labda miaka 49, 50 na hizo fibroids na zinamsumbua, damu inashuka, anahangaika, anatoka damu kila wakati, haina mfumo haueleweki, mzunguko haueleweki, mara nyingi tunafanya kazi tunaondoa kizazi. Lakini vile vile kwa wale ambao wana zile fibroid kwenye uzazi, kuna siku hizi utaalamu mpya umekuja ambao Aga Khan pia tunafanya, inaitwa embolization. Embolization maana yake ni kwamba kile kuna kitu naweka kwenye mshipa wa damu, inaenda kwenye moja kwenye mfuko wa kizazi, inaifanya ile uvimbe unasinyaa kabisa, unakuwa mdogo na mwingine mpaka unapotea.
Sinyana.
Lakini sio kwa wanawake wote, kwa sababu kuna size ya ile uvimbe tukiukuta ndio tunaamua kufanya hivyo.
Okay, sawa sawa.
Inaitwa uterine artery embolization, uterine fibroid embolization.
Okay. Dokta, tunaomba utuelezee nini madhara ya P2. Kwanza P2 ni nini, lakini nini madhara yake iwapo zitatumika bila ushauri wa kidaktari?
P2 ni neno ambao watu wamezoea kulitamka kiurahisi kwa sababu rahisi mtu kuelewa, sio ni kama mafumbo. Wengine wanaita P2, wengine wanaita morning after pill, au inaitwa kwa Kiingereza emergency pill, maana yake pill, yani kidonge cha dharura kwa ajili ya kuzuia mwanamke asipate mimba. Lakini kitaalamu inaitwa levonorgestrel. Levonorgestrel. Hii ni aina ya progesterone hormone ambayo inakuja kufanana na ile ambayo iko kwenye mwili wa binadamu, lakini imetengenezwa kiwandani. Madhumuni yake ni kwamba inasaidia kuzuia mwanamke asipate ujauzito kama akimeza ndani ya masaa 72 baada ya kufanya tendo la ndoa.
Au kukutana na mwanamume. Sawa? Akichelewa zaidi ya hapo, uwezekano mkubwa asifanye nini? Kazi. Kwa hiyo levonorgestrel ni kama aina ya mfumo wote wa uzazi wa mpango ya kuzuia mtu asipate, mwanamke asipate mimba, lakini vile vile haiko 100% kwa kazi yake inayofanya. Kwa hiyo anayetumia akae akijua inaweza ikafanya kazi au isifanye kazi. Sawa, kutegemea na wakati gani mwanamke amemeza. Kwa mfano, mwanamke akawa ameamua kukaa masaa 72, lakini kumbe siku aliyokutana na mwanaume tayari ilishatunga. Uwezekano wa kusema kwamba umemeza P2 ndani ya masaa 48 72 ikawa isijafanya kazi. Kwa hiyo nayo ina failure rate yake ambayo tu tunaambia kila mtu kwamba ni dawa moja ambayo ndio wakusaidia, lakini sio kama kila wakati itafanya nini? Itafanya.
Itakusaidia.
Ehe. Na vile vile sio dawa kutumia kama mazoea, kama vile unavyokunywa kula chakula na mchana, asubuhi na jioni. Yaani ni dawa ambayo inabidi kama ukiitumia uchukue tahadhari ili kuzuia tena usitumie tena ile dawa, kwa sababu kina mama wengi unakuta kwamba ndio hivyo analalamika habari zake kidogo imebadilika, au mzunguko hauendi kama inavyostahili kwa wengi ambao wanatumia hiyo dawa. Lakini haina ile madhara makubwa mengine zaidi ya hiyo tu, ila haipaswi kuwa ni mazoea anatumia kila wakati. Ndio pale ilikuwa ni dharura, amekutana na mwanamume alikuwa yuko tayari kupata ujauzito huo, anatumia inaleta maana, lakini sio ni ile kwamba inatumika mara kwa mara. Lakini vile vile ni dawa moja ambayo inapatikana pia duka la dawa mama akihitaji, ambazo zinakuwa kwenye miligramu 7.5, 7.5. Anaweza akameza zote mbili pamoja au akameza moja sasa hivi nyingine baada ya masaa 12 inakuwa imeshafanya kazi. Kwa hiyo ni dawa moja ambayo iko rafiki kwa mwanamke kutumia, kwa maana kwamba anaweza akatumia akazuia mimba asipate.
Sawa. Je, kwa huyu mtu sasa ambaye atakuwa anatumia mara kwa mara, madhara yake ni yapi?
Cha kwanza kabisa kama nilivyosema, atakuwa anapata ile hedhi yake haitakuwa haiko sawa, mzunguko ndio utakachomleta kwanza hospitalini. Atalalamika mzunguko wake haujakaa sawa, kwa sababu kama vile anakuwa anasumbua ule mwili wake kiasi fulani. Na hii ni lalamiko moja ambayo nalipataga kwa wateja ambao wanakuja kwangu, kwamba unakuta anakuambia, utamuuliza maswali yote, mzunguko wako ni uko hivi, atasema mimi situmii uzazi wote wa aina ya mpango. Utamuuliza unatumia P2, atakwambia P2 natumia kama vile mara 4 hata mara 5 kwa mwezi, yani anaweza akatumia. Kwa hiyo hapo unaona kabisa huyu mtu kwamba anatumia ambavyo hapaswi kustahili kutumia. Lakini vivyo tunachukua hiyo nafasi, tunawaelimisha wajue mzunguko wake ukoje, siku za hatari na kitu gani cha kutumia. Kuna kitu kama condom unaweza kutumia au mbadala. Kama ni mama ambaye anashindwa kuelewa mzunguko wake na kufuatilia kalenda, kuna vidonge vingine, kuna sindano za kuchoma, kuna viungo vya kuweka pandikizi, kuna kitanzi, anaweza kuweka kitanzi ambazo akamsaidia kuweza kuendelea na maisha yake kama kawaida, asipate usumbufu wa kutafuta siku za hatari, afu anakosea, afu anameza P2 kila wakati.
Naomba nionyeshe baadhi ya technique au baadhi ya mbinu ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya wagonjwa ambao wanashindwa kupumua. Tekniki hii inaitwa controlled deep breathing. Controlled deep breathing ni njia au ni technique ambayo tunaitumia ili kuweza kuingiza hewa ndani pasipo aidha kukohoa au kuleta shida nyingine. Inafanywa kama ifuatavyo. Naingiza hewa ndani, natoa nje. Hewa ndani, natoa nje. Kwa hivyo tunapoanza, tunaanza taratibu, katikati tunaongeza, alafu mwishoni tunapunguza. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo. Hewa ndani, hewa nje. Hewa ndani, hewa nje. Hewa ndani, hewa nje. Naongeza hewa ndani, Hewa nje. Naongeza hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje. Naongeza hewa ndani, hewa nje. Tunavyozidi kumalizia, hewa ndani, hewa nje. Unaenda taratibu, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje. Kwa hivyo hii ni technique ambayo tunatumia inaitwa control deep breathing kwa ajili ya watu ambao wenye shida ya kupumua. Njia ya pili ambayo tunatumia ni position. Position nitafanya kama ifuatavyo. Moja, unamwambia mgonjwa anakuwa amekaa kama vile amechuchumaa, lakini kichwa kinakuwa kwa chini. Na hii inafanywa kama ifuatavyo. Unakuwa kama umekaa hivi, lakini natakiwa ukae kwenye position ambayo wewe unaweza ukawa uko relaxed. Na hii position ni nzuri hasa kwa wale watu ambao either ni mjamzito au una tumbo kubwa, ambapo unakuwa unaweka mikono hivi kama vile unasali, alafu kichwa kinakaa chini namna hii. Alafu baada ya hapo unafanya deep breathing, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje. Lakini the more ambapo utakuwa umekaa kwenye hii position, ndo the more utakuwa ndo zaidi ambapo uta benefit. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye hii position kwa walau hata nusu saa au zaidi. Na hii position pia tunafanya hii position hata kwa wagonjwa ambao pengine wako mahututi na wanahitaji mazoezi ya kupumua. Position nyingine ambayo inafuata inaitwa swimmers position. Hii ni pale ambapo mgonjwa anakuwa amekaa kwenye hii position ya 4 point na pengine amechoka na unataka huyu mtu alale. Kwa hivyo hii position inaitwa swimmers position. Unachukua mkono unaweka juu kama vile mtu unaogelea. Unalala, unaweza kuchukua mto alafu unalala namna hii. Kwa hiyo unakuwa unafanya deep breathing, hewa ndani, hewa nje. Ni kama vile mtu anayeogelea. Ukichoka hivi unachukua mkono huu unaweka hivi. Sasa kwa sababu gani hii position ni nzuri? Kwa sababu sehemu ya mapafu iko zaidi upande wa nyuma kuliko upande wa mbele. Kwa hivyo mtu ukiwa umelala supine kama namna hii, ina maana unakuwa kama vile zile internal organs zinakuwa zimekandamiza mapafu. Lakini ukikaa kwa hivi, ina maana unaachia yale mapafu yaweze kufungua na kufunga kiurahisi. Kwa hivyo kwenye hii position huwa tunaongeza kitu kingine ambacho kwenye hii position kuna baadhi ya tekniki zingine ambazo huwa tunazitumia kama vile kutap ili kuweza kumwezesha huyu mgonjwa aweze kutoa yale makohozi. Lakini pia katika hizi position mbili unaweza kuongeza position nyingine ambayo unakuwa unalalia ubavu lakini kwa pembeni, ambapo unakuwa unalalia upande huu kama hivi. Unatafuta position ambayo pengine itakuwa comfortable. Kama utakuwa na tumbo au sehemu ya mbele sio nzuri sana, unaweza kukuta baadhi ya positions zinakusumbua. Kwa hiyo unaweza ukatafuta position hii au ukaenda opposite, lakini all in all ni position zote ni position ambazo tunataka upande wa mgongo uwe juu kuliko mgongo ukiwa chini. Kwa hivyo hizo ndio position ambazo tunakuwa tuna recommend watu wafanye, hospitali tunazifanya, na pia jamii ifanye hizi position, itawasaidia.